إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تكون للنجاة والفوز بالجنة والزحزاح عن النار لمن نطقها بصدق دون كذب، ويقين دون ريب، وعلم دون جهل، وإخلاص دون شرك، ومحبة دون بغض. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه الله اليقين. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wausieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo wamehusiwa umma waliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu zangu, mada yangu leo ama khutba yangu leo iko chini ya mada inayosema, na Allah anatuuliza swali la kutuzindua: afaman yulqa fi nnari khairun amman yati aminan yawma alqiyama, je, yule atakayetupwa katika moto ndo mbora au yule atakayekuja siku ya Kiyama yuko na amani na yuongojea kuingia peponi? Swali hili kila mmoja anafaa ajiulize, na sote tuliopewa akili jibu letu litabakia moja. Sawa tuwe ni wacha Mungu, tutajibu jibu hilo, na sawa tuwe ni waachaji maamrisho ya Mungu, tutajibu jibu hilo hilo moja. Ni jibu ambalo kwamba kulijibu halihitaji usomi wala halihitaji imani wala halihitaji kuifahamu zaidi dini na kuifanyia kazi dini. Allah anauliza, je, katika hao watu wawili atakayetupwa katika moto au atakayepata amani na moto aingie peponi, yupi ndo bora? Je, bora yule atakayeingizwa motoni ama bora ni yule atakayesalimika na moto? Kila mmoja yajua jibu ni gani, na kila mmoja ukimuuliza wataka kuingia peponi ama kuingia motoni, hakuna mtu atakwambia mimi nataka kuingia motoni. Kila mmoja atakwambia nataka kuingia peponi.
Hata wale Mayahudi pamoja na ukafiri wao na uovu wao walijua wataingia motoni, lakini bado wakaonesha wako na matumaini, lengo lao ni kuingia peponi. Waqalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat, sisi hata kama tutachomwa lakini ni masiku machache, mwisho tutaingia peponi. Bimaana wao pia wanachagua kuingia peponi, hawataki kuingia motoni. Kwa hiyo ndugu zangu, nimependa tukumbushane kuhusu huu moto ambao kwamba Allah amewaandalia wenye kumaasi, wenye kukeuka mipaka, wenye kwenda kinyume na vile Mola wao anataka, makazi yao ni motoni. Na ili tukijua ni saa hizi tuzinduke, ili tusije tukalia kama alivyosema Mtume, inna ahla nnari la yabkuna badala dumu'i daman walau ujriyat sufunu ala dumu'ihim lajarat, hakika watu wa motoni watalia badala ya kutoa machozi watatoa damu katika macho yao kwa machungu na maumivu na dhiki na majuto waliokuwa nao. Na si damu tu, angalia Mtume anapiga mfano, anasema walau ujriyat sufunu ala dumu'ihim lajarat, machozi wanaotoa ni mengi hadi boti zikiwa zitawekwa juu zina uwezo wa kufloti na kutembea. Hawa wanalia kwa majuto, kwa nini hatukusikia? Kwa nini hatukurudi nyuma? Lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Ikhwani ibadallah, laqad hadharana Allah ta'ala fi kitabihi min an-nar wa akhbarana an anwa'i adhabiha bima tatafattaru minhu al-akbad wa tatafajjaru minhu al-qulub wal-fuad. حذرنا منها وأخبرنا عن أنواع عذابها رحمة بنا لنزداد حذرا وخوفا. Allah tabaraka wa taala ametueleza katika kitabu chake sifa ya huu moto, sampuli za adhabu zinazopatikana ndani ya moto. Ndugu zangu, je, ni kweli tunaamini haya yaliyoelezwa na Allah ni kweli yatakuwa? Ikiwa unaamini, ni kitu gani kinakufanya uendelee kubaki kwa hali asiyoipenda Allah? Na ikiwa hauamini, unangojea nini ndio uweze kuamini? Turudini nyuma ndugu zangu. Allah ametueleza aina za adhabu zilizoko ndani ya moto inayopelekea maini yetu kupasuka na nyoyo zetu kupasuka kwa babaiko na uoga zaidi. Kwa nini Allah ametueleza? Ametueleza ili tukose amani, ametueleza ili tukose furaha, ametueleza kwa sababu anatuhurumia. Adhabu yake hakuna yoyote anaweza kuistahimili na kuivumilia. Allah tabaraka wa taala asema, dhalika yukhawifu Allahu bihi ibada ya ibadi fattaqun. Ya Allah anawatia uoga waja wake ili waogope wasiingie katika huu moto. Enyi waja wa Allah, mcheni Allah. Allah hataki mja wake amtupe ndani ya moto wake, kwa sababu hakuna yoyote ambaye kwamba anaweza kuvumilia. Ndio maana Allah anasema katika Qur'an, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum al'adhab thumma la tunsarun. Turudini kwa Mola wetu, tuombe msamaha, tutubieni kabla haijawakujieni na kuwafikieni adhabu. Thumma la tunsarun, kisha msipate chenye kuwanusuru mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu zangu, hali imekuwa mbaya. Zamani ilikuwa tunawachukia wanaofanya maovu, leo tunawadhamini na kuwasponsa na kuwalipa wanaofanya maovu. Zamani ilikuwa anayekataza maovu anaungwa mkono, leo anayekataza maovu anapigwa vita na Waislamu.
Zamani ilikuwa anayewaelekeza watoto wetu kwa mazuri ndo tunampenda katika jamii, lakini siku hizi anayeelekeza watoto wetu kwa machafu ndo amethaminiwa na jamii, amethaminiwa na viongozi, amethaminiwa na wafanyabiashara, amethaminiwa kila njia. Hii ndo zama, kiama kimekaribia. Ikiwa mema ataonekana maovu na maovu yataonekana ni mema, hakuna chengine cha kumngojea isipokuwa kiama. Ndugu zangu, subhana malik al-Quddus, hali ni ya hatari mno. Watu waovu makazi yao ni motoni. Sikizeni Allah anasemaje katika Qur'an. Allah anasema innal mujrimina fi adhabi jahannama khalidun la yufattaru anhum wa hum fihi mublisun wama dhalamnahum walakin kanu humudh dhalimin wanadaw ya maliku liyaqdi alayna rabbuk qala innakum makithun laqad ji'nakum bilhaqqi walakinna aktharakum lilhaqqi karihun. Tuzingatie hizi aya zinavyosomwa. Bila shaka huenda mimi ama wewe ndo twakusudiwa hapa, na lengo la kusikia haya ni iwe tukitoka tunafikiria kubadilika na mazuri kuzidisha, tusiwe ni kama wale anayesema Allah, wa in tad'uuhum ila alhuda la yasma'u, na ulinganie utakavyowalingania ewe Mtume Muhammad katika uongofu, hawatakusikiliza wala hawatabadilika. Sasa mimi na wewe tujiulize, ni miongoni mwa hao au tuna nia tunachokisikia kitubadilishe? Allah asema innal mujrimina fi adhabi jahannama khalidun, hakika watu waovu wataingizwa kwa moto wa jahannam milele. Kwa nini Allah tueleze saa hizi? Mbona tueleza mapema ili upate kuzingatia, na wale waliokutangulia wao watamani kurudi warekebishe, lakini hawarudi tena. Na wewe ukikataa kubadilika utakuwa mazingatio kwa wengine wanaokuja baada yako, ili uwe na time wa kuchange. Kama unataka kubadilika, kuwa na maazimio ya kuchange sahihi. Innal mujrimina fi adhabi jahannama khalidun, wataingizwa kwa moto adhabu ya jahannam milele. Allah sema ni milele, la yufattaru anhum wa hum fihi mublisun, hawataachwa kuadhibiwa, kila wakati wanaadhibiwa. Wallahi, hapa duniani mtu aende mbio vyovyote kwa kuadhibu, lazima yeye pia atachoka kwa kuadhibu, pamoja na kuwa yeye ndiyo kuadhibu, yeye ndiyo kupunish, lakini atachoka. Muda akipumzika, na wewe utapata kupumua. Lakini siku ya Kiyama hakuna anayechoka, kila mmoja yatekeleza kazi yake 24/7, masaa 24, hakuna kupumzika. La yufattaru anhum wa hum fihi mublisun, na watu wakiwa ndani ya moto wa Jahannam watakata tamaa. Sisi hakuna njia tutatoka, tutabakia hapa hapa. Sawaun alaina ajazina am sabarna ma lana min mahis. Sawa, tutababaika, tutavumilia, tutasubiria, hatuna sisi namna ya kusave, tutabakia humu humu. Ndugu zangu, moto wa Jahannam ni moto ambao kwamba lau ingekuwa si Allah na mtume wake ametueleza sifa zake, huenda tusingeamini. Angalia, mmoja katika maulamaa anaongea maneno makali mno, maneno mazito mno. Anasema Ka'b al-Ahbari rahimahullah ta'ala, fawalladhi nafsu Ka'bin biyadi law kunta bilmashriqi wan-naru bilmaghribi thumma kushifa anha lakharaja dimaghuka min mankharaika ya qaum hal lakum bihadha qarar am lakum ala hadha as-sibar ya qaumi ta'atu llahi ahwanu alaykum min hadha al-adhab fati'uhu litanalu thawab. Anapa Mungu anasema, wallahi ingekuwa mtu yuko upande wa mashariki na moto uko upande wa magharibi, piga ni masafa kiasi gani, Kilomita ngapi? Elfu na maelfu, magharibi na mashariki. Kisha anasema, kisha ule moto ufunguliwe tu, uwekwe wazi tu, mvuke wake utamfikia huyu mtu aliyokuwa magharibi, na huu mvuke wa huu moto utapelekea ubongo uyayuke hadi utoke katika tundu za pua. Ubongo utayayuka hadi utatoka katika tundu za pua kwa mvuke wa moto uliokuwa na masafa mbali kabisa. Kisha anauliza maswali haya ambayo kwamba mimi na wewe tujiulize, hal lakum bihadha qarar, je, nyinyi mnajiamulia mketi sehemu hii? Am lakum ala hadha istibar, ama nyinyi mumechagua mutavumilia kwa hali hii? Kumtii kwenu Mola wenu ni wepesi kushinda hii adhabu. Na wallahi ndugu zangu, utamu wa kumaasi Allah unamalizika, utangojea na adhabu, lakini furaha ya kumtii Allah haiishi, itadumu hapa duniani, kaburini na kesho akhera. Watu wanapochomwa ndani ya moto wanamuita mfalme wa moto, malaika wa motoni, wanamwambia malaika wa motoni, liyaqdi alaina rabbuk, chaguo letu leo tunakuomba ongee na Mola wetu atujalie tufe, tufe tumalizike. Ya laitani kuntu turaba, watu wanatamani wawe mchanga wamalizike kabisa. Lakini malaika anawajibu baada ya mikaka na mikaka kuambia innakum makithun, mutabakia hapo, hamui na uhai wala amufi, la yamutu fiha wala yahya, ufi wala una uhai wewe, ni mateso juu ya mateso. Wanamwambia malaika wa motoni, ya Malik laqad nadijat minna aljulud, ya Malik laqad taqatta'at minna alkubud, ya Malik almautu khairun min alwujud, ya Malik akhrijna minha fa inna lan naud. Ewe malaika wa motoni, imekatika maini yetu. Ewe malaika wa motoni, zimeungua ngozi zetu. Ewe malaika wa motoni, kufariki kwetu ni bora kuliko kupatikana kwetu. Ewe malaika wa motoni, tutoe hapa, hatutarudia tena maovu tuliyokuwa tukifanya. Ikiwa saa hii hautaazimia sitorudia ufaidike, kuna siku utaazimia sirudii na hakuna kitu utafaidika. Kwa hiyo ni wewe uwanie leo uweze kufaidika. Lakini mwisho malaika ambaye innakum makithun, mtabaki hapo. Kwa nini? Mbona ubaki hapo? Laqad ji'nakum bilhaqi, tumewakujieni na haki na ubainifu na ukweli. Walakinna aktharakum lilhaqi karihun, lakini wengi wenu walikuwa wakichukia haki, hawaipendi na hawampendi mwenye kuwaambia haki. Sasa mimi na wewe tujiulize hapa tunayosikia, kweli tunaichukia haki ama tunaipenda? Kweli tunaichukia batili ama tunaipenda? Hili ni swali ambalo kwamba kila mmoja lazima ajiulize. Ndugu zangu, wallahi kitu cha kushangaza zaidi ni moto usiokuwa na moyo, moto usiokuwa na akili. Allah ataujalia siku ya Kiyama uwe na macho uone na uwe na mdomo uongee. Utawaona kina nani na utasema nini? Tutaelezea khutba ya pili. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala La kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah katika Qur'an anatuambia huu moto utawaona watu waovu kama vile watu waovu watauona moto. Wajia yaumaidhin bijahannam yaumaidhin yatadhakkaru linsan wa anna lahu dhikra. Utaletwa moto na huu moto utaona watu waovu. Sikiani Allah sema, idha ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudan wa zafira. Huu moto ukiwaona watu waovu, watu waovu wako mbali na moto uko mbali, lakini moto unaoona na unajua wale ni watu waovu, sifai kuwachekea. Moto unajua hivyo, lakini leo hapa duniani wewe wajua ni nani mtu mwovu, na umemfanya kipenzi chako, umemfanya rafiki yako, lakini moto Allah anaupatia macho, unawaona watu waovu, ukiwaona unafanya nini? Sami'u laha taghayyudan wa zafira, unatoa mgurumo, unadhihirisha hasira kuwakasirikia watu waovu. Lakini sisi tumpewa moyo, tumpewa akili, tumpewa ufahamu, twawakumbatia, twawathamini, twawajali, twawaendea mbio watu waovu kuliko watu wema, twawaendea mbio na tuamrishana mabaya kuliko wanatuamrishana kheri, kupata radhi za Allah tabaraka wa taala. Moto unawaambia watu waovu siku hiyo, la antaqimanna alyawm mimman khalaqtahu wa abada siwak, la antaqimanna alyawm mimman asbaghta alayhi an-ni'am wa lam yabtaghi ridak, la antaqimanna alyawm mimman akala rizqaka wa asak. Nitamwadhibu leo uliyemuumba peke yako kisha kamwabudu mwingine usiokuwa wewe Allah. Nitamwadhibu leo uliyomiminia neema zako akatafuta radhi za wengine akaacha radhi zako wewe Allah. Nitamwadhibu leo aliyokula riziki yako wewe Allah kisha akakuasi wewe Allah tabaraka wa taala. Moto unaongea maneno haya kuambia watu waovu. Sisi tumeongea wapi yapi kwa watu waovu? Bali sisi tunawapenda na kuwajali na kuwathamini na kuwaendea mbio kwa hali na mali. Hii ndio uhalisia ambao kwamba tuko nao ndugu zangu. Na hao watu waovu watauona moto, waraa almujrimuna an-nara fadhannu annahum muwaqi'uha, na watu waovu watauona moto na watakuwa na yakini kwamba wao wanaingia motoni, bali wakiuona moto watatamani warudi duniani wabadilike. Walau tara, Allah sema katika Qur'an, hao watu waovu wakiuona moto wanasema ya laitana nu'minu, ya laitana kunna nu'minu biayati rabbina, laiti sisi tungekuwa tunaamini aya za Mola wetu. Walau tara idh wuqifu ala an-nari faqalu ya laitana nuraddu wala nukadhiba biayati rabbina wa nakuna min almu'minin bal bada lahum ma kanu yukhfuna min qabl walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun. Ndugu zangu, huu ndo moto kwa uchache. Je, mimi na wewe ni nani yako tayari kuingia katika huu moto? Je, mimi na wewe tuko tayari kubadilika? Mwisho kabisa, sikieni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaongelea mwenye adhabu ndogo kabisa katika moto, asema inna ahwana nnasi adhaban yawma alqiyama man lahu na'lani wa sharakani yaghli bihima dimaghuhu kama yaghli almirjal ma yara anna ahadan ashadda minhu adhaba wa innahu la ahwanuhum adhaba. Hakika mwenye adhabu ndogo kabisa ndani ya moto, ni maneno ya as-sadiqul masduq, ni mtu atakaovishwa viatu viwili vyenye soli ya moto, viatu soli yake ni moto, na vile vinavyochoma ubongo unatokota kama maji yanavyotokota katika sufuria. Ikiwa ubongo unatokota, miguu ikoje chini? Mtu huyu wadhania yeye ndo ana adhabu kali, wakati yeye ndo mwenye adhabu ndogo kuwashinda wote.
Ndugu zangu, wallahi hatuna uwezo wa kuvumilia adhabu ya Allah. Wallahi kubadilika kwetu ni wepesi kwetu kuliko adhabu ya Allah. Wallahi tukifanya yale yanayotaka Mola wetu kuna faida na manufaa kwetu kuliko tukienda kinyume na anavyotaka Mola wetu. Swali ni kitu gani kimetuziwia? Vijana wingi hatutaki kurudi kutafuta radhi za Mola wetu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafai al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sairi as-sahabati ajma'in. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha qabla al-maut wa husna al-khitam 'inda al-maut wa nutqa ash-shahadati fi al-maut wa qawla ath-thabit ba'da al-maut. Allahumma inna nas'aluka al-janna wa ma qarraba ilayha min qawlin wa 'amal wa na'udhu bika min an-nar wa ma qarraba ilayha min qawlin wa 'amal. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.